Somo letu lilitokea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 6. Watu hao waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Kwa nikamwambia ajenda siku za mwisho, wakati shetani yuko busy anatengeneza watu wake ili kutengeneza uovu na kupitisha na kuingiza kwenye jamii zetu. Anatengeneza watu haswa. Shetani ana muda mdogo, ila Wakristo wana muda mwingi, ndio maana wanalala. Ukimuuliza Mkristo kwa nini unalala, anakuambia kwa sababu kesho ipo. Na adui ya mafanikio ya mtu ni kesho. Mtu yote ambaye anaiona kesho alafu afanye kitu leo ambacho kilimpaswa akifanye, alafu anasema atakifanya kesho, hiyo ni adui mkubwa sana wa mafanikio. Kwa hiyo wakati jamaa yuko busy anatengeneza watu wake, anaingiza system zenye uovu kila mahali. Niliwaambia mifano kadhaa, sitaki kuirudia ile siku ya Jumanne. Ndio wakati pia ambao Mungu anahitaji watu fulani waliotengenezwa, waliochongwa, wainuke kwenye jamii zetu na kwenye makanisa yetu. Hii siku za mwisho tukisema mchungaji peke yake ndo Mungu amtumie, tutachelewa sana. Siku za mwisho tunataka mtu yote kwenye kusanyiko ambaye atakuwa tayari kutumiwa na Mungu atumiwe, ili ajenda za mbinguni zikimbie haraka. Muda umeisha. Hatuna muda wa kutosha hapa wa kulalalala. Nyakati zinakimbia sana. Tukifanya mchezo tunamwachia shetani maeneo, tunamwachia shetani nchi yetu, tunamwachia shetani miji yetu, kitu ambacho sio sawa sawa. Mimi niliwahi kusikia kitu mwaka 2014 nikiwa chuo Mbeya, tukiwa kwenye kongamano la Pasaka. Lilikuwa lina theme inasema an instrument for master's use, ambaye ni kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 na 21. Msikie kwa makini na maana yangu kwa nini na link na ile. Ile theme tulikuwa wanafunzi wengi wengi walisikia. Walisikia tu kama kauli mbiu ya kongamano la Pasaka. Ndani yangu ilikuja kwa kishindo kwa sababu nilipenda viongozi wa kitaifa walivyoitafsiri. Sababu haikuwa vile kwenye Biblia, lakini wao wakasema an instrument for master's use. Ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo kimfaacho Bwana, kimesafishwa na kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Wakati wenzangu wanaendelea na kongamano la Pasaka, wanafahamiana, wako busy wanafahamiana, mimi ndani ya moyo wangu nilimwambia Mungu, nataka niwe chombo cha kukufaa kwa kila kazi njema, na niko tayari kulipa kile na gharama nataka nilipe, ila I want to be an instrument for master's use. Nataka niwe chombo ambacho kinaweza kumfaa Bwana kwa kila kazi. Yaani Mungu akitafuta mtu wa kuifanya kazi fulani, kama alivyosema Isaya, niko hapa nitume. Nilimwambia Mungu niko tayari. Mnisikie kwa makini. Mungu anatafuta watu siku za mwisho. Magonjwa yanaongezeka, uharibifu unaongezeka, kuzimu ni kama imekuja nzima nzima duniani. Alafu Mkristo anakuambia nitaomba kesho. Alafu Mkristo anakula mwezi mzima, eti anakuambia schedule zangu zimebana, schedule zangu zimebana, schedule zako zimebana. Mwezi mzima mtu anakula tu. Ni hasara kubwa sana. Kristo anakuambia nimebananika, hawezi hata kuomba lisali moja. Wakati wale wenzetu upande wa pili wanalala makaburini. Nalipa gharama mbovu sana kutafuta manuizo yale ya kipepo. Hapo Mkristo anakuambia na kesho. Kwa hiyo leo hana haja ya kuomba. Kwa shetani amekandamiza maisha ya watu wengi. Light tungeona, light Mungu angekufulia macho ukaona, hautaomba utalia. Kwa hiyo Mungu anataka kuinua wokozi, watu ambao watasimama kwa nafasi na watu wengine wakaokoka. Sio tu kuokoka kinyume na hukumu ya milele, lakini pia kuokoka kutoka kwenye vitu vyenye uovu ambavyo havikukusudiwa kwenye familia zetu na jamii zetu. Kwa hiyo ndio sababu ya kufundisha ile somo, Wapindua Ulimwengu. Then manake uwe mahali alafu uwe sababu ya mgeuko wa mambo fulani fulani kwenye ile eneo. Ndio maana ile somo. Mkristo alipaswa kujua Biblia inasema kwamba bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Mkristo mmoja anaitwa taifa takatifu. Mkristo mmoja. Mkristo mmoja, Biblia inasema ni taifa takatifu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Mkristo mmoja ni taifa takatifu. Mkristo mmoja.
Ezekiel 22 mstari wa 30 inasema Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, alafu Mungu ajenge. Na anadai hakuna. Ukisoma mstari wa chini hapo anadai hakuna, haoni. Isaya sura 58 mstari wa 12 na mstari wa 11. Anasema watu wako watajenga mahali palipobomoka, watarejesha njia za kukaliwa, alafu watainua misingi ya vizazi vingi. Mnapaswa kujua upako ambao Mungu anawaachilia kwenye siku za mwisho ni upako wa kujenga, ni upako wa kurejesha. Yaani manake ilipaswa kuwa ni siku ambazo tunanyang'anya shetani kwa spidi kubwa sana. Huyu anafanya kwa spidi upande huyu, anafanya kwa spidi upande huu. Alafu tunahakikisha kwamba ufalme umekuwa ufalme wa Bwana. Ni muhimu kwa sababu kule upande wa pili watu wanafanya vitu viovu sana na hawaogopi sasa hivi. Zamani walikuwa wanajificha ficha, sasa hivi wako wazi wazi, hawaogopi. Wana ujasiri na ufalme wao. Zamani ulikuwa ukiwa upande wa giza unaogopa kweli watu wasio na mchawi. Sasa hivi people they are proud of that. Yaani watu wanajisifia sasa hivi kwa wachawi. Halafu wanatokezea nje kabisa na vifua wazi. Wanafurahi kuonekana wako Freemason. Kwa hiyo napaswa kuelewa haya mambo ninayofundisha ni ya muhimu kiasi gani kwenye nyakati za mwisho, kwa sababu uharibifu ni mwingi sana. So sitaweza kabisa kurudia niliyofundisha. Nikazungumzia misingi itakayo kuandaa kuwa mpindua ulimwengu. Misingi itakayo kuandaa kuwa mpindua ulimwengu. Tukasema msingi wa kwanza ni maombi ya mwendelezo na kimkakati, consistent and strategic prayer. Consistent and strategic prayer, yani maombi ya mwendelezo na maombi ya kimkakati. Alafu nikasisitiza ya kwamba mahusiano yako na Mungu yawe ni mahusiano ya kiagano. Listen to me. Mahusiano yako na Mungu yawe ni mahusiano ya kiagano, yasiwe ni mahusiano ya kusisitizwa. Yawe ni mahusiano ya kiagano. Ukitaka Mungu akutumie, ukitaka kufika mbali na Mungu, unataka mahusiano ya kiagano. Mahusiano ya kiagano yako hivi: nimemwambia Mungu nitampa kwa siku masaa mawili. Hakuna kitu duniani wala kuzimuni wala serikalini kitanzuia kumpa Mungu haya masaa. Nakumbuka mfanyabiashara mmoja South Africa miaka ya nyuma alifunga agano na Mungu akamwambia hivi, sitakaa nitoke nyumbani kwangu isipokuwa nimekupa sadaka masaa mawili. Alifanya vitu vikubwa sana miaka ya nyuma sana. Alifanya vitu vikubwa sana mpaka ameenda mbinguni. Amefanya vitu vikubwa sana kwa sababu alimpa dhabihu ya masaa mawili kabla ya kutoka mlangoni. Mahusiano yako na Mungu yanapaswa kuwa ni mahusiano ya kiagano. William Colgate ambaye tunaifurahia dawa ya Colgate mpaka leo, pendekezo la madaktari duniani, Colgate, dawa ambayo hakuna utaalamu utakuja kuipindua mpaka Yesu anarudi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu William Colgate hakuwa tu mshirika wa kanisa la mahali wa kawaida. William Colgate alikuwa ni mtu wa agano. Wakati anafanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni, walikuwa wanaita sabuni zamani, sabuni ya meno na sabuni ya mwili. Ili ni lazimu nimfuatilie William Colgate. Ili ni lazimu kumfuatilia William Colgate. Nikamfuatilia kwa mitandao ya kijamii, nikamfuatilia, nikaenda kwa kina kidogo kumfahamu. Rafiki yake mmoja akaja akamwambia hivi, I say, no, kabla ya hapo alipata wazo la kuanzisha kiwanda chake cha sabuni ya meno. Si naita dawa ya meno. Wao mwanzo walikuwa wanaita sabuni ya meno. Na kweli akafanikiwa akaanzisha kiwanda chake kwa sababu idea alikuwa nayo. Alipoanzisha kile kiwanda, rafiki yake akamfuata akamwambia hivi, unajua kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa sadaka ya zaka? Akamwambia sijui, ukasome hapa na hapa. Akaenda kusoma. Okay. Akaanza kufanya shughuli zake. Alafu akiwa anafanya shughuli zake akaanza kumpa Mungu 10%. Akagundua kwa kumpa Mungu 10% matokeo yake yanakuwa ni makubwa sana. Akasema kwa nini nimpe 10%? Akapanda 20. Akaona matokeo ni makubwa mno. Akasema kwa nini nimpe 20? Nimpe 30. Akaona ni matokeo makubwa sana. Akasema kwa nini 30? Acha nimpe 40. Mpaka anaenda mbinguni alikuwa anatoa sadaka zaka, sio zaka tena kwa sababu ilikuwa ni 90% ya mapato yake. Alikuwa anabaki na 10. Alafu alitoa hii statement kabla hajaenda mbinguni. Alisema hivi, hakuna hela ambayo alihitaji na akaikosa. Ilikuwa ni hivi, akifikiria, sisemi akiomba, akifikiria kuwa na hela fulani anaikuta kwenye account. Mechanism gani imefanyika hajui. Ndio aliishi maisha hayo. Akina Rockefeller, John Rockefeller ni watu ambao hawa ni aina fulani ya watu ambao walifanya agano na Mungu haswa. Wengine ni kwenye maombi, wengine ni kwenye utoaji. Wakaja na matokeo ya vizazi.
Leo tuna Wakristo ambao if kama ni eneo la maombi, anaomba sasa hivi dakika, anaomba leo dakika 10, kesho ataomba dakika 5, kesho kutwa ataomba nusu saa, kesho siku inayofuata ataomba lisali moja. Alafu wana statement wa Kristo anasema nimejisikia kuomba, yani nimejisikia leo. Hizi statement za utoto ni muhimu sana tukazibatilisha. Kwa sababu Paulo anasema hivi, nilipokuwa mtoto nalifikiri, nalisema kama mtoto, nalifahamu kama mtoto, alafu nalifikiri kama mtoto. Nilipokuwa mtu mzima nikayabati. Sio kuyaacha. Kuna tofauti ya kuacha na kubatilisha. Yeye anasema yani kuna, unajua ukibatilisha kitu maana yake unakichukia jumla. Kubatilisha ni jumlisha na kuchukia. Ndio changamoto iliyopo, yani watu mahusiano na Mungu yako hivyo, yana oscillate, yanapanda, yanashuka, yanapanda, yanashuka. Ndio maana umuoni Mungu kwenye maisha ya watu. Niliwaambia kwa mimi nilidefine agano langu na Mungu. Nilidefine, ilibidi kulitafsiri. Unajua kuna wakati waga naongea vitu, kuna mtu mmoja alinifuata akaniuliza hivi, unaposemaga agano na Mungu unamaanisha nini? Naweza WhatsApp, nafikiri anafuatilia masomo yangu kwa YouTube, akasema unamaanisha nini? Nikamwambia hivi, agano sina maana ya kwamba ulipe gharama fulani kama ulivyokuwa unalipa gharama kwenye agano la kale. Nachomaanisha ni kwamba ni mahusiano yaliyopanda viwango, advanced relationship, advanced intimacy, yani ushirika uliopanda viwango. Yani watu ambao wamejenga ushirika na Mungu kiagano, sio kihisia. Ni watu ambao akisema nitaamka saa 8 mpaka saa 10 hakuna kitu duniani kitamzuia. Na kutokea siku hiyo hutakaa umbadilishe. Huyo ni mtu wa agano. Na Mungu anasemaje? Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi. Kwa hiyo maana yake kama kuna namna fulani hujafanya agano na Mungu, hujawahi kulipa gharama fulani, uhakika ni kwamba kuna maswali ya uchaji. Kwa sababu anasema nikusanyeni wacha Mungu. Kwa hiyo sifa ya mcha Mungu inatokana na sacrifice. Analipaje gharama na agano lake likoje na Mungu? Agano. Wewe Ibrahim, Mungu amemuita akiwa na miaka 75. 75 Mungu amemuita mzee. Si kwa tafsiri ya leo, maana huyo ni mtu mzee. Ameshaenda kabisa huyo. Amesha advance kwenye age. Miaka 75 ndo Mungu anamuita. Nisikize kwa makini. Anaanza kutembea na Mungu. Mungu anamwahidi kwenye miaka 75, ahadi inakuja kutimia akiwa na miaka 100. Miaka 25 imeshapita. Tuko pamoja eh? Isaka anakuwa teenager mpaka ile siku Mungu anamwambia Ibrahimu amtoe Isaka kama sadaka ya pekee. Maana naamini ya kwamba Isaka alikuwa na miaka kuanzia 18 kuelekea 20. Chukua, tuseme chukua miaka 25 ya kuingoja ahadi itimie, jumlisha na miaka 20 ya miaka ya Isaka, unapata miaka 45. Mtu ametembea na Mungu miaka 45, alafu baada ya kutoa sadaka Mungu anaambia hivi, Ibrahim, leo nimejua kwamba unamcha Mungu. Mzee, tumetoka miaka 45 iliyopita unasema mimi ni mchaji leo. Ilimshangaza nafikiri Ibrahim. Mungu ndo alijua siku ya kwamba wewe ni mchaji. Uchaji, unaweza kuwa mshirika wa kanisa la mahali fulani, unaweza kuokoka, lakini kuwa mchaji ni biashara nyingine. Kwa sababu huwezi kuwa mchaji isipokuwa kuna gharama unalipa. Sasa lazima iwe hivyo. Hatuwezi kumleta Mungu hivi hivi cheaply. Ndio maana unaona Wakristo wanalogwa. Sababu kwa nini wanalogwa? Kwa sababu wanazidiwa gharama. Wanazidiwa gharama. Yesu ndani kweli, msalaba kweli wa Kristo. Unaimba na kuimba, lakini mwenzako akija kuangalia hivi, vichomi tayari. Kwa nini? Hapo haipo tena kwenye shetani na Yesu, ipo kwenye sacrifice. Ni issue ya sadaka, sio issue ya Yesu na shetani. Yesu na shetani walishachora mpaka siku nyingi kabisa. Issue ipo kwa Yesu na shetani. Issue ipo kwenye sacrifice, sadaka unayolipa. Watu wa nyumbani kwangu mle kwenye mlango wa nyumba yangu, kila mtu pale ana siku ya kufunga masaa 24 kwa wiki. Kila mtu nyumbani kwangu ana siku ya kukesha kanisani. Kwa sababu siwezi kukaa na mtu isipokuwa na yeye anamtolea Mungu dhabihu. Sizungumzi sadaka, dhabihu. Kwa hiyo ile kitu naomba leo, kesho hauombi. Hiyo kitu itakufanya usimuone Mungu. Utakuwa unamwona Mungu kwenye maandiko, utamwona kwenye maisha yako. Utamsimulia kwa kifupi. Sacrifice. Sacrifice. Kuna siku nikamsikia mtumishi wa Mungu mmoja kwenye YouTube. Unafahamu kuna kitu kinaitwa short. Vile video vidogo vina dakika moja. Kwenye short anaitwa Romeo Sai, Apostle Romeo Sai. Akasema hivi, if you had not prayed 10 hours non-stop speaking in tongues, Kama hujawahi kunena kwa lugha masaa 10 bila kusimama. Akasema kama hujawahi kuomba masaa 10 non stop kwa kunena kwa lugha, basi hautaweza kumsikia Mungu kwa namna fulani. Mnisikie kwa makini. Nasikia kishoti kimepita kwamba kama wewe ni mtumishi wa Mungu hujawahi kuomba masaa 10 non stop, kuna namna fulani utamsikia Mungu kwa namna fulani. Yaani macho yako, masikio yako ya rohoni, kuna namna atazibuliwa kwa kiwango fulani cha kumsikia Mungu. Nikasema hivi kila mtu, unajua nikatoka na sababu, nisema kila mtu kuna namna yake ambayo Mungu anazungumza naye. Hiyo ni ya kwako, hiyo sio ya kwangu. Nikaanza kujitetea. Wakati naingia bafuni, nikaanza kuona roho aliyoko nyuma ya lile neno ananifuatilia bafuni. Aha, maneno yale yanajirudia, kama hujawahi kuomba masaa 10 non stop, kuna namna masikio yako yatazibuliwa kwa level fulani. Nikaongea na mke wangu nikamwambia, unajua nimesikia kitu kama hiki na hiki na hiki. Mke wangu akaniambia jaribu. Nikamwambia sio lazima, unajua kila mtu Mungu amemuita kwa namna yake. Mimi na namna yangu na yeye ana namna yake. Nikaanza kutengeneza sababu sababu fulani fulani. Baadaye kadiri masaa yanaenda, nazungumzia kesho, hiyo ilikuwa ni Ijumaa, nazungumzia jambo linapaswa kufanyika kesho. Ilikuwa ni Jumamosi. Kesho yake ilikuwa ni Jumamosi. Okay, nikakaa, nikajiuliza maswali. Kwani nikiomba haya masaa 10 nitakufa? Nikajihakikishia kwamba sitakufa. Nitapata shida gani? Sitapata shida yoyote. Zaidi sana nitakuwa nimeongeza. Let me try. Hata kama ni namna yake, acha nijaribu. Lakini mwili ukawa una feel vibration. Sijui mwili wako unahisi kitu gani bwana? Ukisikia vitu kama vile, mwili unajisikia ni kana kwamba siku na kitu gani, siku na shida gani inakuja kesho ya ajabu sana. Ndivyo mwili unapaswa kufanywa kama mtu anataka kupanda kwenye viwango. Nikaamka kesho yake asubuhi, nikamwaga mke wangu, nikamwambia tutaonana baadaye. Ngoja nikafanye majaribio. Nikiyaweza utukufu kwa Yesu, lakini shinda tutaangalia wakati mwingine. Kwa nikaenda kanisani. Ilikuwa ni saa 12 na dakika 45. Wakati watu wako kwenye ibada ya zone, nikaanza kunena kwa lugha. Nikatembea kwa miguu yangu mpaka saa 6:30 natembea, sijakaa. Baadaye nikakaa kwenye kiti. Nikaendelea, nikakaa kwenye kiti masaa mawili, nikaendelea kutembea tena. Bwana, by surprise ikafika saa 1 niko kanisani nanena kwa lugha. Nikasema wow, angalau nimeweza hii. Hivyo ikapita, ndio ikaenda hivyo. Unajua mambo ya kiroho yalivyo, ukifanya kitu rohoni ndio kinapita. Iko hivi, nisikie kwa makini. Hawa watu wa jeshini hawa viongozi wakubwa wa kijeshi, mazoezi walioyapitia ni mabaya sana, lakini akishamaliza kuyapitia hata yarudia tena. Kinachofuata ni raha ya maisha. Nyie haiwashangazagi ya kwamba mtu ni nani kabisa, ni tunawahitaji hawa makomando, lakini ana kitambi. Unauliza komando ametoa wapi kitambi? Mbona komando na kitambi haviendani? Iko hivi, hakikuwepo wakati anafanya mazoezi, ila kimekuja kutokea kwenye matokeo ya gharama aliyowahi kuilipa. Kwa kuna wakati kwenye maisha unalipa gharama, alafu kwenye miaka ambayo utastarehe kutokea kwenye gharama uliyolipa. Sema amen. Amen. So tukasema maombi ya mwendelezo na kimkakati, consistent and strategic prayer. Kama unataka kuwa mtu wa maana, nisikize kwa makini. Kama unataka kuwa mtu wa maana na kujitofautisha miongoni mwa waenda kanisani, church goers, fanyia kazi hii kanuni. Tena ifanyie kazi kwa siku 21, utagundua maisha yako yamebadilika. Weka agano na Mungu, tenga masaa kadhaa na mwambie Mungu, sitaondoa mguu wangu hapa mpaka haya masaa yamekamilika. Fanya hivyo kwa siku 21, utagundua maisha yako yamebadilika. Na nenda hivyo miezi 3, utagundua sio tu maisha yako yamebadilika, na wanaokuzunguka yataanza kubadilika. Nenda vile miezi mingine 6, utagundua sio ya kwako, na wanaokaa Sumbawanga lakini wameungwa na maisha yako yanaanza kubadilika. Ndivyo ilivyo. Tafuta madhabahu yako na itafsiri madhabahu yako na inataka nini. Kwa sababu kuna wakati mwingine madhabahu yako ukiamka usiku inataka ibada tu. Wakati mwingine inataka sifa. Kuna wakati naamka nyumbani na kanisani ni karibu. Kuna wakati naamka alafu lisali 1.5 la kwanza ni sifa tu peke yake usiku wa manane. Ndio Mungu anataka hivyo. Yaani ndio madhabahu yangu usiku inataka hicho. Kuna wakati nataka ibada. Kuna wakati nataka kunena kwa lugha. Hivyo tu. Na naipa inachokitaka kila wakati. Ni muhimu sana ukafanya hivyo. Iwe ni mfanyakazi, iwe ni mfanyabiashara, iwe ni mtumishi wa Mungu, ni muhimu ukafanya hivyo. Ni muhimu sana.
Hasa kwetu watumishi wa Mungu. Sijui unawezaje kuwa mtumishi kama hujaweza kudefine hii kitu. Hauwezi kuwa. Ni ngumu sana kumove vitu rohoni. Unless labda ukubali kuendesha mambo kidini. Na ni mbaya sana kwa sababu hapata kuwa na utukufu wa Mungu. So tutoke huko. Jana tulisemaje? Tulisema maombi yanafanya nini kumfanya mtu kuwa mpindua ulimwengu? Siwezi kurudia kila kitu. Tukasema maombi yanageuza maisha ya mwombaji. Tukasema assignment ya kwanza ya kuomba ni ili wewe moyo wako, tabia zako, mwenendo wako ubadilike. Kwa assignment ya kwanza ya maombi ni kumgeuza mwombaji. Assignment ya pili ya maombi, yanageuza mioyo ya watu wanaokuzunguka. Tuliangalia hivyo Matendo ya Mitume walipokuwa wakiomba kwa chumba cha juu, wale watu wa nje wakasema, wakachoma mioyo yao, alafu wakasema tufanyaje ndugu zetu? Nikakwambia jana, ukianza kuomba kwa namna fulani, hata wale ambao ulikuwa unahisi ni wagumu sana watakufuata na kuuliza nifanyaje kwenye hili. Huo ndio kweli. Tatu, maombi yanathibitisha mapenzi ya Mungu kwenye eneo, familia na mji. Nne, maombi yatafungua macho yako ya kiroho. Tano, maombi yataongeza neema na kusaidia kushughulika na mambo makubwa zaidi. Sita, maombi yatakuza uwezo wako wa kumsikia Mungu. Saba, maombi yatakusaidia kugeuza hali, mazingira na changamoto za kimaisha. Namna sahihi ya kuomba ni somo la leo. Namna sahihi ya kuomba. Na nina risali moja mbele kwa nimebalance. Hapa sasa nataka niweke mambo sawa. Namna sahihi ya kuomba. Hapa nataka nijibu swali, kwa nini watu wanaomba na maisha yao yako hivyo hivyo? Kwa nini watu wanaomba na mambo yao hayabadiliki? Kwa nini mbona wanaomba sana na mambo yanazidi kuwa mabaya sana? Tutashughulika nalo hilo leo. Kwa nini watu wanaomba na maisha yao yako vile vile? Kwa nini watu wanaomba na bado ni wambea? Kwa nini watu wanaomba na bado ni wazinzi? Tutalishughulikia leo vizuri kwa neema ya Mungu, madam tuna wakati mzuri wa kuyasema hayo. Amen. Nisaidie kusema amen yenye uhai. Amen. Sema kwa sauti, namna sahihi ya kuomba. Sijawasikia? Moja, ukitaka kuwa mwombaji mwenye matokeo, lijue hili: omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Jambo la kwanza, omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Yaani usijaribu kutengeneza Kiswahili chako. Ukitaka maombi yako yaje na matokeo, omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Yaani usitengeneze Kiswahili chako, usiwe mzoefu kwenye ile eneo. Kama hilo jambo ambalo unaenda kuliombea hujaelewa mapenzi ya Mungu juu ya hilo jambo, usiombe. Nenda kafahamu mapenzi ya Mungu kwanza kwenye hilo jambo, alafu ndo nenda kaombe. Usijitoe akili kwenye ile eneo, utachukia maombi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Moja. Kwa maana yake ukiomba kitu sawa sawa na alichokisema Mungu kwenye neno, atakusikia. That is one. Atakusikia. Ukiomba kitu sawa sawa na alichokisema atakusikia. Sio sawa sawa na unachojisikia wewe, sawa sawa na alichokisema yeye. Ukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, huo ndio ujasiri wa kwanza unao ya kwamba maombi yako yanaweza kusikiwa. Sio tu kujibiwa, yanasikiwa kwanza, yanasikiwa. Imesema Biblia. Sasa mnisikie kwa makini. Wakristo wengi huenda kuomba kwa msukumo wa hisia za tatizo linaloendelea. Wrong. Unaenda kuomba kwa msukumo wa hisia za tatizo linaloendelea. Kwa ukienda pale unajikuta unaomba kitu ambacho hata Mungu mwenyewe hawezi kuisikia. Kwa sababu Mungu analitazama neno, sio anatazama maombi yako. Kwa hiyo maana yake ukiwa unaomba, unaomba katika jina la Yesu hivi na hivi na hivi, Mungu anaangalia, anatazama neno liko wapi. Kwa kama akilikosa kwenye maombi yako yote, kama akilikosa, maana yake hata kukusikia hakusikii, na kama hata kusikia maana yake hata kujibu. Ndio. Yeremia 1:12 inasemaje? Na alitazama neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu hatimizi hisia zako, Mungu anatimiza neno lake. Iko ndicho mnachokikosea sasa. Unaenda kuomba kwa hisia, unajikuta unalia. Kumbe Mungu hakuhitaji ulie. Mungu alihitaji ujue yeye amesemaje juu ya hali hiyo.
Kuna mtu mmoja kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu Bishop Oyedepo, Winners Chapel, Nigeria. Walikuwa wamekaa na mke wake Ibadan. Alafu Bishop akasema hivi, watu wote ambao wana shida ya uzazi sogea mbele. Watu wakaanza kutoka mbele. Today we are going to break the curse of barrenness. Watu wakaanza kutoka wanakimbia mbele. Na hao pia hawajapata mtoto kwa muda mrefu. Sasa huyo jamaa amekaa na mke wake pale, mke wake akainuka aende sasa mbele, kwa sababu baba yao akiroho anawaita ili wavunje hiyo laana. Yaani maana yake tayari mtumishi wa Mungu, baba wa kiroho wa hiyo huduma, ameita watu wenye hiyo shida, kwa hiyo ni lazima mkaenda ili hiyo shida iondolewe. Ndio. Lakini kijana wa kiume akamshika mke wake akamwambia, kaa chini, takwambia tukifika nyumbani. We, baba amesema tuende. We kaa chini, takwambia tukifika nyumbani. We tulia. Akasema mume wangu toka lini ameanza kuwa mwasi? Baba anasema tuende mbele, sisi tuna watoto tumekaa. Akamwambia we kaa chini tu. Walipofika nyumbani akamuuliza, kwa nini ulinikanisha? Watu wameombewa, sisi hatujaombewa na bado hatuna watoto. Akamwambia, sikiliza, ni rahisi. Juzi nilisoma kwenye Biblia Bwana. Biblia imesema hivi, Bwana akawabarikia, akawaambia zaeni. Kwa hiyo akasema nimegundua kwa Mungu alitubariki, alafu alituambia tuzae, kwa hiyo tutazaa mwezi unaofuata. Mwezi unaofuata akaconceive. Mungu sio Mungu wa vita sana, ujue alichokisema tu. Sio lazima ikawa vita nyingi, yani jua alichokisema. Ikaishia pale. Kwa utasa ukavunjwa na ufahamu ule wa neno. Si waga tunaenda, Baba nikumbuke, watanionaje wakwe zangu? Mungu anaja. Yaani unasema hata haingii kwenye akili ya Mungu kwamba watakuonaje wakwe zako. Tapoteza kibali Bwana. Mungu atanionaje? Ataoa mke mwingine? Ni kwa kichwa ukiomba hivyo ataoa mke mwingine kweli. Pamoja na kulia kwako. Mungu hahitaji propaganda, hahitaji Kiswahili Swahili. Mungu anataka uende ukiwa na ufahamu wa neno. Kwa mfano, mtu ni mgonjwa, anaenda mbele za Mungu, anaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu, Mungu nisaidie. Mungu angalia hali ninayoipitia. Mungu siwezi kutembea. Mungu angalia mazingira yangu sasa hivi siwezi kufanya biashara vizuri. Ni kuhakikisha unaweza kufa. Mimi nikupe uhakika. Mi kwa kweli nakupa uhakika unaweza kufa. Unaweza kufa. Kwa sababu na yeye atakuwa anakushangaa, hivi huyu mtoto ana shida gani eti? Na mtakuwa mnaangaliana na kushangaa, huyu ni wa namna gani huyu? Ulipaswa kuendeje mbele za Mungu? Unaenda hivi, Baba ninakushukuru kwa kazi ya msalaba. Asante kwa sababu kwa kupigwa kwa mwanao nilipona. Alafu baada hapo, wuhu, mimi ni mzima. Ila hayo mnayatakaga. Unasema mtumishi hautakuwa serious mbele za Mungu. Haya mambo ambayo ndo hayako serious ndio Mungu anayataka. Wewe mbele za unasema asante kwa sababu ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Empora katataya liko parada. Mimi ni mzima. Hapo unaongea vile. Hiko ndicho kinachotetemesha kuzimu. Unapoenda mbele za Mungu ukiwa na ufahamu wa mapenzi yake juu ya hilo jambo ambalo unaliombea. Ukikosa ufahamu, ndo haya mambo yanakuwa ni kama kelele, ni ujinga mbele za Mungu. Watu wa Mungu, wekeza sana kutafuta mapenzi ya Mungu. Niliwaambia ile siku, naomba msichukulie kijuujuu. Okay, unataka Mungu akufanikishe kiuchumi. Una mistari mingapi ambayo ni ahadi ya Mungu juu ya uchumi wako? Mingapi? Kama haijafika 10, sio tu mistari ya kukariri, mistari uliyoielewa. Sahau kwa habari ya kufanikiwa kiagano. Utafanikiwa kikawaida, yani utakula, utanunua hiyo t-shirt moja kwa miezi 5, basi maisha yataendelea. Sahau kufanikiwa kiagano. Sahau kufanikiwa kiagano. Nenda check hiyo mistari ya Biblia inakuongoza kufanya nini. Kabla ya kwenda kuomba, yafahamu mapenzi ya Mungu juu ya eneo ambalo unataka kuliombea. Wangapi wamenielewa hapo? Yaani ukishindwa, mtafute mchungaji wako, au kama na mchungaji wako naye anakona kona. Kama mchungaji wako anakona kona naye, tafuta mtu mwenye uelewa. Hapa tuna makanisa mengi, watu wamekaa hapa, wengine kutoka makanisa mengine. Wachungaji hawako serious, hawasomi Biblia, wanasoma Jumapili asubuhi. Wanasoma Jumapili asubuhi.
Alafu anakuja na ujumbe anasema hivi, Yesu alipokuwa amelala kwenye boti. Alafu kinachofuata mnadanganya. Nawaga naambia wachungaji mara nyingi kwenye redio, acha kuwahubiria washirika. Moja hasara unaweza kuifanya ni kuwahubiria washirika, kwa sababu ukiwahubiria washirika unawaua. Washirika wameshaokoka, wako kanisani, kwa maana yake wanapaswa kuambiwa kinagaubaga cha vitu, wanapaswa kufundishwa. Listen to me very careful. Mfuate mchungaji, mwambie hivi, naomba nisaidie mistari 10 kwa habari ya uchumi. Alafu ukishaipewa ukakae na kuitafakari. Ukishaitafakari anza kuiacha ingie, iloanishe roho yako. Anza kuiacha ishikilie roho yako. Alafu utaanza kuomba vizuri. Hautaomba kijinga tena. Niliwaambia juzi ya kwamba kuna tofauti kati ya mwana mpotevu na lile jamaa la nyumbani. Hawa ni watu wawili tofauti. Mwana mpotevu tunamfahamu kwa upotevu, lakini hatumfahamu kwa kujielewa. Moja ya sifa ya mwana mpotevu nzuri ni kwamba alikuwa anajielewa. Alipoenda kwa babake akamwambia hivi, kama ni wewe sasa. Unajua, angalia strength ya mwana mpotevu. Alivyoenda akamwambia, nipatie sehemu ya mali iliyoniangukia. Yaani hazungumzi, not hiyo sio negotiation tena, nipatie. Alijua baba ana sehemu yangu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kwa eneo la afya, usiende kana kwamba yani ni omba omba fulani. Huyu alisema nipatie sehemu ya mali iliyoniangukia mimi. Yaani kuna sehemu yangu iko kwako, maadamu wewe ni baba yangu. Unaona sasa, wa nyumbani akasema hivi, wewe huyu mtoto angalia, lilichukua hela zote likaondoka likaharibu mali, limekuja unalifanyia sherehe, mimi nimekaa hapa siku zote hujawahi kunifanyia sherehe na marafiki zangu. Baba akamwambia hivi, lai tungejua yote aliyoko huko nyumbani yalikuwa ni ya kwako, hata kama ungekuwa unafanya sherehe kila wiki ningekuruhusu. Jamaa ndo macho yake akafunguliwa siku hiyo. Yamefunguliwa wakati toto hili jinga zuri limeshapiga tayari ng'ombe kadhaa. Yafahamu mapenzi ya Mungu. Yafahamu mapenzi ya Mungu juu ya hilo eneo. Tunaombeaje uchumi? Tunaombeaje ndoa? Yafahamu mapenzi ya Mungu kwenye eneo la ndoa. Tunaombeaje? Kwa mfano, kuna mama mwingine muujiza wake ndio anataka kitu kimoja, ajiombee Mungu aimarishe moyo wake katika utii. Just that. Yaani hapaswi kwenda tu Mungu ikumbuke ndoa yangu. Alipaswa kumwambia Mungu imarisha moyo wangu katika utii, nisaidie niwe msikivu. Full stop. Kwa sababu hatujui mapenzi ya Mungu, ndio maana hatujui kuomba. Kwa hiyo angalia anaendelea kusema kitu gani, mstari ule wa 15. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba, tunajua ametujibu. Kwa hiyo nisikilize, ukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sawa sawa na kile alichokisema, uwe na uhakika amesha kujibu hata kama mazingira ya nje hajaitikia. Sema amen. Amen. Ni rahisi eh? Kwa hiyo kabla hujaenda kuomba, kaa chini kwanza, tafuta mistari ya Biblia, afu itafakari kwanza. Ukisha tafakari utapata ufahamu wa hilo eneo. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa, nifunulie huu mstari kwa habari ya eneo la uchumi wangu. Atakufundisha. Akikufundisha sasa ndio nenda kaombe. Omba ukiwa unajua mapenzi ya Mungu juu ya eneo ambalo unataka kuliombea. Nani amenielewa vizuri? Mimi niliwaambia jana kwa habari ya ukuaji wa kanisa na mistari isiyopungua 20. Kwa hiyo hiyo siku nakuwa na tafakari mistari kadhaa. Yaani nikiwa nanena kwa lugha natembea namna hii, na tafakari mistari kadhaa. Natafakari mistari kadhaa. Reko pashanda, riko pasai, leko salabrande koparela. Natafakari mistari kadhaa ndani yangu. Ndivyo ambavyo naatamia, ni kama kuku anayeatamia mayai. So una kile jambo lazima litokee. Hiyo ni moja. Mbili, omba kwa imani. Namna sahihi ya kuomba. Na nakusaidia namna sahihi ya kuomba. Omba kwa imani. Usibeti. Mungu hana hiyo biashara. Mungu ni Mungu wa uhakika. Usibeti. Kija kwako unalia usiku wa manane, anakuja kuangalia. Anatafuta neno lake. Anasema, he will watch over his word. Kwa hiyo atakagua kwenye maneno yako yote yale ya masaa ile, anakagua, anatoa maneno haya, anaangalia kama la kwake lipo. Akilikosa ana cha kukupa. Mbili, omba kwa imani. Nimesemaje?
Sijasikia nimesemaje? Alafu kwenye bracket andika ya maneno, uwe na uhakika kwamba Mungu yuko hapo. Uwe na uhakika kwamba Mungu yuko hapo. Unapoomba mahali, uwe na uhakika kwamba Mungu yuko hapo. Omba kwa imani. Na uwe na uhakika kwamba Mungu yuko hapo. Kila wakati unapoomba, uwe na uhakika kwamba Mungu yupo hapo. Yaani wala usifanye majaribio mengine zaidi ya hayo. Yaani jaribio pekee unapaswa kulifanya ni kujua Mungu yuko hapa. Basi jihakikishie hivyo. Waebrania sura 11 mstari wa 6. Waebrania sura 11 mstari wa 6. Angalia Biblia inasema hivi, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Yaani nisikilizeni, Biblia ikisema kitu usijaribu kumpendeza Mungu kwa staili yoyote ile. Nenda kwa imani. Yaani usijaribu kujipendekeza kwa Mungu, nenda kwa imani. Usilie, nenda kwa imani. Usitie huruma, wewe nenda kwa imani tu. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Imesema haiwezekani. Imesemaje watu wa Mungu? Rudia tena, imesemaje? Kwa hiyo usitie huruma. Yaani huwezi kumpendeza Mungu isipokuwa kwa imani tu. Usitafute staili nyingine, nenda kwa imani. Na ninaposema nenda kwa imani namaanisha kitu gani? Nenda kwa uhakika ya kwamba yupo hapa. Yuko hapa. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima, nataka muone haya maneno. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu, unapoenda kuomba, unapokuja kanisani kwa lengo la kuomba, unapoamka usiku wa manane kwa lengo la kuomba, unapoamka alfajiri kwa lengo la kuomba, Biblia imesema hivi, lazima, lazima, lazima amini kwamba yeye yupo. Lazima. Hebu sema kwa sauti, lazima. Lazima. Au ni Biblia yangu peke yangu? Na kwako inasema hivyo? Eti wangapi wameona ni lazima? Umeona kwamba ni lazima, eh? Kwa hiyo lazima aamini ya kwamba yupo. Cheki msisitizo, lazima aamini ya kwamba yupo. Kwa hiyo kazi yako ni jiaminisha kwamba yuko hapa. Hilo ni jambo zuri sana. Jua yuko hapo. Sasa hapo unakuta Mkristo ameamka anaomba sebuleni. Nisikilize, milango imefungwa na madirisha yamefunga. Alafu ananena kwa lugha, rapopopopo, rokotopopo. Panya anashika viti, anashikashika makaratasi kule. Sasa what's the problem with you? Yoyote amwendee Mungu lazima aamini ya kwamba yupo. Zamani nilikuwa na tabia nikiwa natembea hivi, nikisikia kule nyuma lazima nigeuke, lakini siku hizi nimeacha. Kwa nini? Nilisoma Biblia inasema kwamba umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako, maarifa haya ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Alisema Daudi ya kwamba umenizingira nyuma na mbele, kwa sina haja ya kuangalia nyuma nikiwa natembea, labda nitake mwenyewe, lakini sio kwa sababu panya amepita nyuma. Biblia inasema umenizingira. Yaani maana yake kwenye maisha yangu iko hivi, haiwezekani mtu akanyata na kisu, akanyata na kisu, anamchoma kisu. We hawezi kunichoma. Takupa uhakika kwa sababu Mungu yuko amenizingira nyuma. Hawezi kunichoma. Nimejuaje? Biblia imesema amenizingira nyuma na mbele. Oho. Kwenye kitabu cha Isaya sura 58 inasema utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kwa maana kuna utukufu wa Mungu unatembea na mtu anayeamini. Umlinde kwa nyuma. Haiwezekani. Kwa kufahamu haya maandiko sijawahi kuibwa wala sijawahi kufuatwa na kibaka. Mimi siamini kwenye kukabwa na vibaka. Siamini kabisa. Yaani hilo jaribio mpaka ulifanikiwe sijui. Haiwezekani kwangu. Haiwezekani. Maana ulikuwa unatembea hivi, unatembea hivi afu mtu ananyakua mkoba. Ah, haiwezekani. Ile mimi nishakataa siku nyingi. Hiyo watu nyie mnapenda ila mimi hamna. Mimi nimenunua simu 600,000 nimnunulie kibaka. Mimi amo nishakataa siku nyingi sana. Niwape ushuhuda. Brother Andrew, let me share this testimony. Mnisikie kwa makini. Yaani haya mambo Bwana tusiposindikiza na shuhuda hata wasaidia. Mnisikie kwa makini. Ilikuwa ni asubuhi ya kuamkia Jumapili alfajiri. Nikashtuka ili tupate muda wa kuomba na mke wangu kujiandaa na ibada ya Jumapili. Mnisikie kwa makini. Tulipoamka tu tukagundua madirisha yako wazi. Yaani wameshafetua yale madirisha, Hizo aluminium wameziweka katikati pako wazi. Kuangalia tukagundua wamekata neti duara kubwa. Ni duara kubwa. Kwa hiyo manake waliingiza mti alafu akaipiki simu ya mke wangu. Wakawa wana attempt kuitoa nje. Ilikuwa ni Jumapili. Basi tulivyoamka, nikafanya kila namna, nikatafuta email number ili tuweze kuitrack hiyo simu, ikashindikana. Tukabaki tumekaa. Nikasema hivi, Mungu, mimi natoaga zaka. Na kwa mujibu wa zaka Biblia inasema kwamba utamkemea alaye. Na uko hapa. Unaachaje mtoto kama huyo? Kwanza wakati mwingine utakuta alituchungulia alafu mimi nimelala. Wakati mwingine tunavua nguo. Hiyo adabu ni ndogo. Hiyo adabu ni ndogo sana, eh? Usiku tukiwa tumelala bwana waga tuvae majinsi. Sinaelewa, eh? Yaani maana mtoto mdogo acha anatumulika hivi wachungaji. Lazima aondoke na kitu ambacho atasahau angalau miili yetu. Lazima Bwana amfanyie jambo ili asahau. Asahau angalau mwili wa mchungaji ulikuwaje jamani. That's not good. Sasa bwana, masaa yakazidi kwenda. Ikafika saa 12. Tukajua simu imeshachukuliwa kwa sababu mazingira yote yanaonyesha simu imechukuliwa. Mchungaji, wakati naongea yale maneno nasema hivi, mimi natoa sadaka zaka na Mungu amesema kwa mujibu wa zaka utamkemea la. Alafu akamwambia wenzake nimeiba kwa mchungaji. Hiyo kitu haitakaa vizuri. Naongea haya maneno. Nikiwa naongea hayo maneno saa 12 kamili alamu ikaita hiyo simu iliyoibiwa, iliyokuwa inajaribu kuibiwa, ikaita uvunguni. Alamu ikaita uvunguni. Nikasema ipo, ipo, ipo. Ipo. Nikachungulia nikaitoa, nikagundua katikati ya simu pana kitu kama gundi kali. Kwa hiyo maana yule jamaa wakati anaitoa na ile gundi aliinasa na kijiti, akawa anatoa na gundi, malaika aliipiga ikaanguka uvunguni. Nikasema asante Yesu. Ataondoka na hangover ya kwamba ameikosa simu, ila atasahau uchi wangu ulikuwaje. Adabu ndogo kabisa. Yaani ile siku nilifurahi sana. Nikasema bwana mdogo angetudharau sana. Sema anapiga piga makelele bwana niliiba simu. Uwe na uhakika hata hapo ulipokaa Mungu, sijakusikia Mungu yupo. Nilijua uhakika kwamba malaika wako mahali tumelala. Wapo mahali tumelala. Kwa sababu jaribu kufikiria, si mpaka imefika, manake alifikisha kabisa pale dirishani ikaanguka. Na ilipoanguka simu za watumishi wa Mungu bwana inakimbia yenyewe inakaa katikati ya kitanda. Yaani haikukaa pembeni, ikakimbia katikati ya kitanda. Yeyote amwendee Mungu lazima aamini ya kwamba yupo. Hem, sema yupo. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Na inasema kwamba wapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, wewe jua yupo. Alafu ukishajua yupo, hata kama mengine hatahangaikia, atakupa thawabu kwa sababu ulimwendea. That's very powerful. Ndo raha ya huo mstari. Kwa hiyo ili ujibie maombi yako, uwe na uhakika kwamba Mungu yupo hapo. Yakobo 5:15. Yakobo 5:15. 5:15. Na kuomba kule kwa imani kutamwokoa mgonjwa. Na kuomba kule kwa imani kutamwokoa mgonjwa, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ona hiyo statement. Ukiomba kwa imani, kuomba kule kwa imani kutamwokoa mgonjwa. Kwa wokovu unakuja kwenye jambo husika mtu anapoomba kwa imani. Wokovu kutoka kwenye shida fulani ya kiuchumi, wokovu kutoka kwenye shida fulani ya kiafya, wokovu kutoka kwenye changamoto fulani unakuja mtu anapokuwa na uhakika kwamba Mungu yuko hapo. Lazima uombe kwa imani. Lazima ujue yuko hapo. Na sio tu yuko hapo, atakupa thawabu. Tatu. Hivi ni tatu, eh? Ni tatu, eh? Tatu. Hakikisha hauna neno na mtu ndani ya moyo wako. Saidia kuandika chap chap. Hakikisha hauna neno na mtu ndani ya moyo wako. Nawafundisha kanuni namna sahihi ya kuomba. Hakikisha hauna neno na mtu ndani ya moyo wako. Hakikisha hauna neno na mtu ndani ya moyo wako.
Kwa kifupi maana yake unaweza kuweka bracket uchungu, makwazo, ubaya, kutokusamehe. Hakikisha ndani yako hakuna uchungu, hakuna makwazo, hakuna ubaya, hakuna ile hali ya kushindwa kusamehe. Hakikisha hauna neno na mtu ndani ya moyo wako. Yaani hakikisha unapoenda mbele za Mungu hapa pawe safi kabisa. Hakikisha hauna neno na mtu ndani ya moyo wako. Make sure hapa pako safi. Usifanye mazoezi ya kupoteza muda kwenye uwepo wa Mungu. Usifanye mazoezi. Yaani usiende mbele za Mungu alafu unapoteza muda. Maisha ni muda, usiende kupoteza muda kwenye uwepo wa Mungu. Unapoenda mbele za Mungu hakikisha moyo wako uko safi. Hakuna ya matakataka. Tusome kitabu cha Marko. Marko sura ya 11 mstari wa 23 hadi ule mstari wa 26. Naomba tufungue Biblia chap chap kwa sababu ni mistari michache. Ni midogo midogo hii mistari. Marko sura ya 11 mstari wa 23 hadi mstari wa 26. Hapo ndo watu wengi wamekwama. Wengi wamekwama. Kakipengele haka kamebeba Wakristo wengi sana. Haka kamebeba Wakristo wengi sana. Wengi wamekwama hapa. Hakikisha hauna neno na mtu ndani ya moyo wako. Tumefika hapo? Ni Marko jamani. Marko 11 mstari wa 23 hadi mstari wa 26. Niko hivyo tu. Biblia inasema hivi, amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Umeona hapo, hiyo mistari ina solve swala la imani na swala la kuwa na neno na mtu moyoni. Hiyo mistari yote hiyo. Biblia inasema hivi, wala asione shaka moyoni mwake. Manake yote atakayeiambia homa kwenye mwili wake, toka homa kwa jina la Yesu, na asione shaka moyoni mwake. Yote ambaye atamuru kitu hata kwa mtu mwingine na asione shaka moyoni mwake, manake ni issue ya imani. Nawe na uhakika kwamba Mungu yupo na amesikia na amelifanya hilo jambo. Biblia inasema hivi, ila amini kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa ya kwake. Hiyo ni imani. Yaani imani, unasema kitu, unaamini ameshafanyika, alafu lazima yatatukia. Kwa hiyo hata kama itakuwa ni wiki ijayo, that is not a matter. Point ya msingi ni kwamba nimejua ya kwamba kwa jina la Yesu hilo jambo limetokea. Hata kama mwilini nilikwambia sijatokea, sijaonekana. No, nimesema katika nguvu za Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu hilo limekwisha. Halijaonekana mtumishi, limekwisha. Kuna watu waga nawaombea kanisani, nikimuombea namwambia wewe ni mzima, lakini bado najisikia niambia wewe ni mzima, nenda. Alafu akirudi baada ya siku kadhaa anaambia yaliondoka kabisa, hakurudi tena. Iko hivyo. Yaani unaposema kitu kwa nguvu za Roho Mtakatifu sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ukakiamuru kwa jina la Yesu, Biblia inasema kwamba pata uhakika ndani na usiwe na mashaka. Jua iko kitu kimeshatokea. Biblia inasema kwamba kitakuwa cha kwako. Sawa eh? Maana hata kama ni mwezi mzima, uwe na uhakika kitakuwa cha kwako, kwa sababu ndani umeshakipokea. Yaani ndani hautakipokea, ndani umeshakipokea, ni cha kwako. Alafu mazingira nje tu yataitikia. Kama ni miezi miwili ijayo yataitikia tu, hakuna option. Mstari unaofuata. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea sekunde hiyo hiyo, afu nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo hatupokei wiki ijayo. Ndio maana Wakristo kibibilia unashauriwa usiwe unatumia wakati ujao. Kwa Mungu hautayapokea, unayapokea kwenye maombi siku hiyo, alafu yatakuwa ya kwako. Kanuni ya Mungu ni ya ajabu sana. Umetoka kwenye maombi, mtu anakuulizaje? Ile jambo limeendaje? Tayari limeshaisha. Mbona bado linaendelea? Limeshaisha. Kwa nini? Kwa sababu nilipomaliza kuomba nilijisikia amani. Amani ya Kristo ilijaa moyo wangu. Imeshaisha. Mbona wamekuita tena? Limeisha. Limeisha. Hata kama mazingira yakwambia halijaonekana, limeisha kwa sababu najua umepokea. Sema amen. Ni muhimu sana. Sasa angalia point yetu ya tatu inatokea kwenye kipengele gani cha mistari hii. Mstari wa 25. Tusome kwa sauti mstari wa 25. Biblia inasemaje? Nanyi kila msimamapo na kusali au na kuomba, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Sasa nisikize kwa makini. Ukienda mbele za Mungu, solve hili jambo. Yaani samehe. Usiishie kupiga kelele. Hapa ndo Wakristo wengi mko hapa. Unaenda na siku hizi unajua hii lugha iliyokaa mdomoni tayari umesha adapt. Kwa hiyo ropo po po po, ropo po po po, ropo po po po. Una afu moyoni unasemaje? Yaani huyo.
Ropopopopo, raketepopopopo, ropopo. Ngoja, ngoja. Yaani utakuwa ni kama mtu fulani, si unacheza vitu gani kwenye uwepo wa Mungu. Mungu anakuona huyu anafanya mambo gani ya kijinga kijinga huyu. Ile huko ropopopopo. Unapoenda mbele za Mungu hakikisha kwamba hauna neno juu ya mtu. Ipo hivi kibibilia. Mtafute yule mtu kwanza, zungumza naye. Biblia inasema hivi, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kwa hiyo mtafute mwenzako, mwambie hivi, ase pale tulikosana. Pale kwenye kwaya siku ile tulirushiana maneno kweli. Haikuwa baraka sana. Mimi mwenyewe sikubarikiwa, sijajua kwako. Na kweli na mimi sikufurahia. Naomba unisamee. Naomba tushikane mikono tuombe. Mnaomba linakaa sawa sawa. Ukitoka pale sasa, maombi yako yanakuwa na maana. Kuna washirika wengi makanisani ambao mmepishana na mwenzako. Ibada kisha ukimwona yule anakuja unapita mlango huu. Ndivyo mlivyo. Utaki hata umuone. Ukimwona yule anakuja mtaa ule pale, unapita mtaa mwingine. Tena unapanda na bodaboda kabisa, niondoe hapa haraka. Cha msingi msionane na mwenzako. Mungu anakuambia, all right. Kuna siku utakuja kwangu pia. Utakuja, yamkini utakuja usiku. Sitakusikia. Kwa sababu hujakubali kusamehe. Na mtu mmoja alikuja akaniambia hivi, najisikia uchungu sana mshirika. Kwa nini? Akaniambia nimekopesha watu kadhaa hapa kanisani. Sasa hivi ibada ikisha naona wanakimbia, wananikimbia, wanisalimie, hawanipi hela yangu. Najisikia vibaya sana. Mpaka hamu ya ibada imeanza kuisha. All right. Kaambia, okay, kumbe mlengo wa mahusiano yako na Mungu ulikuwa umejengwa kwenye hela. Kwa hiyo, kwa sababu ni statement ya aibu sana. Baadaye nikamwambia hivi, nani kakwambia wanakukimbia kwa sababu hawataki kukupa hela? What if wamekosa hela na wanahukumiwa ndani? Nikimwona nitamwambiaje? Mungu ndiye anayejua mioyo ya watu, sisi hatuifahamu. Usiwahi kuhukumu. Usifikiri anakukimbia, yamkini amekosa cha kuongea na ameshaongea sana. Ndio maana wakati mwingine mkimbilie na wewe. Akikimbia anambia fulani, fulani. Amen, asante mama kwa kunitia moyo. Nitarudi nyumbani na vigelegele vyako. Mkimbilie, mwambie nimekumisi, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Roho yake iko juu juu, naambiaje? Nitaka nikusalimie tu, Mungu akubariki. Lile deni lako, wewe bwana utanipa, uwe na amani. Umemponya ndugu yako. Ujue yanaendelea mambo gani ndani ya moyo wake. Utamuua bure. Mmoja akaniambia hivi, mimi nashangaa kwenye hili kanisa, mtu namdai anipe hela yangu alafu anasifu Jumapili. Wewe unataka fanyaje? Unataka fanyaje? Kwa sababu waliposifu kuta za Yeriko zilifanyaje? Zilianguka, vifungo vililegea gerezani. Unataka mwenzako afanyaje? Kwa sababu namdai aanze akuangalia anasema, jamani, nateseka. Ah, no. Usiwe na neno juu ya mtu, sawa? Ukitaka kuwa mtu mwenye nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu kila wakati, jifunze kusolve mambo moja kwa moja. Mmepishana na mwenzako, mfuate nyumbani kwake. Huko ndo kung'oa mzizi wa fitina. Mfuate mwenyewe nyumbani kwake. Nenda kamwambia kwamba ili jambo naona kama tunasemewa na watu. Mbona tunasemewa na watu sana? Tunasemewa na watu sana. Sisi tupo jamani. Kwani mmoja wetu amekufa? Tupo. Tuyamalize rafiki yangu. Nimekukosea wapi? Siku zote ukimfuata mtu uso kwa uso, hiyo fitina na hiyo usuda wake inaishia hapo hapo. Uso kwa uso. Utaka kutibu mambo, usiyatibu kwa kona kona, mfuate mtu uso kwa uso, linaishia hapo hapo. Na ukienda mbele za Mungu, yes, atakutakabali na maombi yako yatasikia na maombi yako yatajibu. Sema amen. Amen. 4, hakikisha hakuna kiburi na tamaa ndani ya moyo wako. Hakikisha hakuna kiburi na tamaa ndani ya moyo wako. Hakikisha hakuna kiburi na tamaa ndani ya moyo wako. Hakikisha hakuna kiburi na tamaa ndani ya moyo wako. Yaani hakikisha, nimesema neno hakikisha, hakuna kiburi na tamaa ndani ya moyo wako. Make sure. Kwa sababu kuna watu wanafanya vitu kwa sababu ya kiburi, kuna watu wanafanya vitu kwa sababu ya tamaa. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Tufungue Biblia.
Hakikisha hakuna kiburi na tamaa ndani ya moyo wako. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Thank you Jesus. Mantarabasai libasovere elegisalahande suprovalia mande gobasai legobasamparila hatos. Sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6. Naomba ukimbie chap chap. Libadosh karande koparela delus barande kofarila handes regobasai. Naamini nimefika eh? Tuanze kusoma. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyopo kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu. Mtu wote anayetamani vitu hatapata kitu, kwa mujibu wa ufalme wa Mungu. Imesema mwatamani wala hamna kitu. Kwa hiyo ukitaka uwe mweupe kwenye maisha yako, ukitaka usivivute vitu, ukitaka usivute baraka, tamani. Tamani kitu kibaya sana. Tamaa ndo mama wa shetani mwenyewe. In fact, wale wanasoma vizuri Biblia, tamaa ndo mama wa dhambi. Dhambi ni mtoto. Biblia inasema hivi, tamaa iliposhika mimba ikazaa mtoto anaitwa dhambi. Dhambi inazaa mtoto anaitwa mauti. Kwa mauti ni mtoto kwa tamaa. Kwa ukiwachukua tamaa na mauti, mkongwe ni tamaa. Sababu tamaa ndiye ambaye alianza kutamani nafasi ya Mungu. Akaanza kujiona kwamba anatamani awe sawa na yeye aliye juu. Soma Ezekiel sura, nafikiri sio sura ya 14, usiandike hiyo. We focus na somo langu, sio kwa sababu huu mstari ulikuwa unafananaje na somo. We acha hayo mengine. Okay, nisikilize. Tamaa na mauti ukiwaweka hapa, kinachoogopwa na washirika wa makanisa mbalimbali ni mauti. Lakini ukweli mwenye nguvu kuliko mwenzake ni tamaa. Kwa sababu tamaa ndio ambaye ilianza kutamani nafasi ya Mungu ikashushwa chini. Vivyo hivyo pia tamaa ilipobeba mimba ikazaa mtoto anaitwa dhambi, na dhambi ikazaa mtoto anaitwa mauti. Kwa mkubwa kuliko wote ni tamaa. Kwa kama kuna tamaa umeacha ndani ya moyo wako, Biblia inasema mwatamani wala mpati kitu. Na Biblia inasema hivi, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Ukiona kuna wivu, unakuwa unatamani mtu afe, ili ajue na Mungu kiasi gani. Biblia inasema hivi, hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa muombi. Umeona Biblia inachokisema? Kwa kuwa mfanyaje? Na shida inayofuata iko hapo. Hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa hiyo sababu kwa nini watu wengi hawapati wanavyoviona? Kwa sababu wanaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Umeona sasa, tamaa ni kipingamizi cha majibu ya maombi. Usiende mbele za Mungu kwa mlengo wa tamaa. Taelezea vizuri mbele. Zaburi 19 mstari wa 12. Mengine tutaendelea kuyasoma mwenyewe. Nimesema mpaka mstari wa 6, lakini tutaendelea kusoma mengine mwenyewe. Zaburi sura 19 mstari wa 12 na mstari ule wa 13. Tamaa. Kitu kibaya sana, tamaa. Zaburi sura 19 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Naamini tumefika hapo. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Anasema David statement moja ambayo naiombea kila wakati. Mungu alinionyesha sira tofauti sana kwenye mstari huu. Naiombea kila wakati. Alisema David, unitakase na mambo ya siri. Unitakase na mambo ya siri. Alafu akasema hivi, umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Nikuonyesha kwamba makosa ya moyoni ni makosa makubwa. Kiburi ni kosa kubwa. Lakini angalia, anasema nitakase na mambo ya siri. Hebu sema kwa sote, nitakase na mambo ya siri. Mimi katika nafasi yangu hii, mara nyingi sana, mara kwa mara, huwa naenda mbele za Mungu, namwambia Mungu, tunawaza vitu vingi sana. Waga anasema hii sentence, tunaongea vitu vingi sana, lakini naomba unitakase na mambo ya siri. Uniepushe na mambo ya kiburi. Kuna wakati mwingine unaweza kwenda kuomba kwa sababu ya kiburi. Nisikizeni niwachekeshe kitu. Siku moja mshirika wangu akaenda kushuhudia mahali. Sasa akiwa anashuhudia wale watu wakamsumbua. Walipomsumbua, unajua alichokisema? Akasema hivi, kwanza nisikilizeni, msinitishie ninyi. Mimi nimeketi pamoja na Kristo. Msinitishie mimi, nimeketi pamoja na Kristo. Wakati nyinyi mnakaa kwenye mtaa fulani, mimi nimeketi pamoja na Kristo, msinitishie. Niliporudi nikamwambia tufanyage hivyo. That is pride.
Hiyo sio lugha ya mamlaka, ni lugha ya kiburi. Maana kunatumia nafasi kuwatishia wenzako, na hao wanaweza kuokoka wakaja kwa nafasi hiyo. Ya. Hakikisha kwamba kiburi hakiko ndani yako. Kwa mfano, nisikilizeni kwa makini. Let's say umeonywa na mchungaji wako kwa jambo ambalo lilikuwa halijakaa sawa sawa. Alafu toka umeonywa umejisikia vibaya sana. Umejisikia kukasirika sana. Alafu umejisikia kumchukia. Alafu umejisikia nisimsalimie tena. Alafu umejisikia nisiende kanisani. Alafu umejisikia kwamba na ule mchango kwa habari yake sitoi. Alafu unaenda mbele za Mungu na kuanza kuomba riko, riko. Hizo zitakuwa ni riko, riko, lakini kwa kisha zitakuwa na Mungu. Yes. Mimi na tabia wakati mwingine ya kuwatesti washirika na kutesti level za viburi. Unajua viburi viko hivi, hata na mimi Mungu ananishughulikia mpaka sasa hivi. Viburi vimetofautiana level. Yaani vimetofautiana level ya kufa. Namshukuru Mungu amenisaidia sana. Kwa sababu nimekuwa nikikitafiti, nikikiangalia nasema ni chenyewe hiki, hiki ni chenyewe. Naomba nikishughulikia haraka. Viburi vinatofautiana tu. Watu wengi utakuta ameonywa na toka ameonywa acheki na mtu. Msinizoee. Dada mtu kakasirika, mtamfanyaje sasa? Ndo kajisikia vibaya kisa kaonywa. Na msikie vizuri hata kwenye familia. Mke wangu amenisaidia sana kukuza huduma because that woman is very humble. Mke wangu Bwana ni zawadi Mungu alinipa kwa ajili ya kukuza vile Mungu aliviweka ndani yangu. Because ninaweza kumpumzikia. Na nikimaliza kumpumzikia, nikisema kumpumzikia maana yake nimemwambia maneno kweli magumu kwa mfululizo. Unajua anachoniambia? Ananiambia hivi, mume wangu nashukuru sana kwa sababu nani mwingine anaanza kunitengeneza zaidi yako? Na mimi nasema kwamba kwa nini nilimwambia haya jamani? Kwa nini nilimwambia? Anaanza kumwonea huruma. Very humble. Hatujawahi kuwa na breakdown kwa sababu ya unyenyekevu alionao. Watu wengi hata majibu kwenye ndoa hayajibiwi kwa sababu ya viburi. Tusiwe na viburi. Kiburi sio nguvu. Kiburi ni udhaifu mbaya sana. Usio kafikiri ukiwa na kiburi una nguvu. Kiburi ni udhaifu, ila unyenyekevu ni nguvu. Sema amen kubwa. Naomba tuende point nyingine. Hapo umenielewa. Mwambie mara nyingi Mungu akutakase na mambo ya siri. 4, omba pasipo kukata tamaa. Omba pasipo kukata tamaa. Omba pasipo kukata tamaa. Namna sahihi ya kuomba. Hii ndio namna sahihi ya kuomba. Omba pasipo kukata tamaa. Luka sura 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Ni maneno ya Yesu, ni maagizo, omba pasipo kukata tamaa. Yaani hata kama ya mambo hayajaonekana usiache kuomba. Omba pasipo kukata tamaa. Kuna watu waliomba miaka mingi sana, kama Ana binti Fanuel, ana miaka 84. Yule mama aliomba zaidi ya miaka 40 plus kuelekea 50. Ile siku Yesu amepokelewa na Simeoni, naye akatokea akishangilia, akiushangilia wokovu wa Israeli. Inatuonyesha kitu gani? Aliomba mpaka ameona wokovu wa Israeli. Unataka kuomba, omba mpaka umeona wokovu wa hiyo familia. Omba mpaka umeona wokovu wa hiyo ndoa. Omba mpaka umeona wokovu wa uchumi wa familia yako. Omba mpaka umeona hilo jambo limekamilika. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Don't try. Usijaribu kukata tamaa. Mathayo sura ya 26 mstari wa 39. Mathayo sura ya 26 39. Mathayo 26 39. Mathayo 26 39. Na upenda huu mstari. Biblia inasema kwamba akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, baba yangu ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Nachopenda hiyo statement kwamba akaendelea mbele kidogo. Hata kama mambo hayaendi, jifunze kuendelea mbele kidogo. Hata kama unaona giza mbele, jifunze kuendelea mbele kidogo. Hata kama huoni matokeo, jifunze kugaragara kidogo chini. Don't give up. Don't give in. Usikate tamaa wala usikate tamaa. Jifunze kuendelea kidogo. Ukiona mambo yametight sana, jifunze kuendelea kidogo. Mtu mmoja akasema, the devil can fight hard but he cannot fight long. Anaweza kupambana sana lakini hawezi kupambana kwa urefu. Atachoka mahali. Rama shanda rabakosa. Jifunze kuendelea kidogo. Mwambie jirani yako, jifunze kuendelea kidogo.
No, mshike, mwambie jifunze kuendelea kidogo. Mwangalie usoni, mwambie jifunze kuendelea kidogo. Mwambie kama ulikuwa umesimama piga magoti. Kama ulikuwa umepiga magoti lala chini. Kama ulikuwa umelala chini garagara. Mpaka siku umeona majibu yako. Glory be to God. Jifunze kuendelea mbele kidogo. Watu hao wanakujaga na udhihirisho mzuri sana wa majibu. Usikate tamaa. Mungu yuko hai sana. Usikate tamaa. 5. 6? Nilikuwa najaribu kutest kama mmeshafika nyumbani, nimeanza kupika au la. Basi naamini kwamba tuko pamoja. 6. Jifunze kukesha. Naomba nielezee kitu kwa kina kidogo. Jifunze kukesha. Jifunze kukesha. Jifunze kukesha. Jifunze kukesha. Jifunze kukesha. Nafikiri umeshaandika haya maneno. Alafu naomba nielezee nini maana ya kukesha. Nini maana ya kukesha? Andika, kukesha ni kuwa makini rohoni. Kukesha maana nyingine ni kuwa msikivu rohoni. Kwa kifupi tukisema na kukesha, to be watchful, ni kuwa na discernment, ni kuwa sensitive rohoni. Kwa tukisema kesha na kuomba maana yake nini? Uwe makini au uwe msikivu rohoni. Ujue ni nini Mungu anataka kwa wakati huo. So being watchful is being sensitive. Ili ni kuwa na discernment. Ninasema mtu wa rohoni yatambua yote. Kwa hiyo nikisema jifunze kukesha maana yake jifunze kuwa makini rohoni. Kuna wakati mwingine unatembea barabarani, afu ukiwa unatembea barabarani Roho Mtakatifu anakunetwork na kitu, unagundua na kugundua nikifika nyumbani sitaanza kupika, napaswa kuanza kuomba. Watu wa Mungu, mjifunze kuwa watu wa rohoni. Usiwe mtu wa mwilini sana. Yaani kuna wakati mwingine mfuate Roho Mtakatifu anachokitaka. Unaweza kuwa umetoka hapa, alafu ratiba yako ilikuwa nikifika nyumbani nianze kufua. Lakini ukiwa barabarani unagundua Roho Mtakatifu anakunetwork na kitu fulani. Alafu kuna signals zinakuja. Ukishazinasa, badala ya kufua unashangaa umespend masaa mawili ya kuomba kwanza. Jifunze kuwa makini rohoni. Ndo nini maana ya kukesha? Luka sura ya 21 mstari wa 36. Yaani maana yake usiombe kitaratibu sana. Jifunze kumsikia Roho Mtakatifu. Kumsikia Roho Mtakatifu ndio kuwa makini rohoni. Kumsikia Roho Mtakatifu ndio kuwa makini rohoni. 21:36. Luka 21:36. Luka 21:36. Inasema basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba. Haya ni maneno makubwa sana. Inasema kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Kesheni kila wakati mkiomba. Mnisikilize. Nimesema kukesha maana yake ni kuwa msikivu rohoni. Nimesemaje? Sema ni kuwa msikivu rohoni. Sijawasikia watu wa Ruaha. Sijawasikia. Sijawasikia. Kukesha ni kuwa msikivu rohoni. Tunaposema kesha na kuomba, kukesha sio kuja hapa kanisani usiku. Kukesha ni kuwa macho. Kuwa macho na mambo yanayoendelea rohoni. Unakuwa macho, unakuwa sensitive. Ukisikia hali fulani kwa mwili wako unasemaje? Oh, unatinu kwa Roho Mtakatifu anakuambia kuna jambo halijakaa sawa sawa. Mara moja tatu kavu. Mara moja unaingia kwa tatu kavu. Unakivuta, unakitupa kile kitu nje haraka. Ila watu wengi sasa ni waombaji lakini hawajui kukesha. Utakuta Roho Mtakatifu anamwambia nenda hivi. Ni kweli anaomba lakini anaenda hivi. Wanaangukia shimoni watu kama hao. Very important. Kwa hiyo kuomba kwa namna sahihi ni kuomba kwa kukesha. Unaomba ukiwa makini rohoni. Roho Mtakatifu anataka kitu gani? Ndio maana niwape siri. Niwape siri. Mara nyingi unapoenda kuomba, jifunze kuongea maneno. Roho Mtakatifu nisaidie namna ya kuomba. Unataka niombeje na niombe nini wakati huu? Ukienda mbele za Mungu jifunze kuongea maneno. Ninakuabudu, ninakutukuza, asante kwa sababu uko mahali hapa, nisaidie, ni network na jambo ambalo nataka nilishughulikie sasa hivi. Itakusaidia. Be watchful. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Thank you Jesus. Niko kwenye lengo. Nimebakisha dakika 6. Niko kwenye lengo.
Jifunze kuunganisha sifa, sadaka, shukrani na ibada katika kuomba kwako. Jifunze kuunganisha sifa, sadaka, shukrani, ibada katika kuomba kwako. Jifunze kuunganisha sifa, sadaka, shukrani, ibada katika kuomba kwako. Jifunze kuunganisha sifa, sadaka, shukrani na ibada katika kuomba kwako. Jifunze kuunganisha sifa, sadaka, shukrani, ibada katika kuomba kwako. Kwa kifupi manake fuata uongozi wa Roho Mtakatifu ndani ya muda. Paulo na Sila waliomba na kusifu na matokeo yakaja. Si ni sawa sawa? Kornelio aliomba na kutoa sadaka, matokeo yakaja. Kwa hivi vitu pia viunganishi hivi husaidia Mungu kuwajibu watu kirahisi. Hana aliunganisha maombi na sadaka. Hem, tuangalie mistari, nafikiri inaweza kuwa ni mizuri zaidi. Naomba niwaandikie mistari haraka haraka. Andika Matendo ya Mitume 16:25. Ndio nawatajia hapo, andika haraka haraka kwa sababu na mimi nakuja hivi hivi kichwani. 16:25. 16:25 Matendo ya Mitume 16:25. Matendo ya Mitume 13 mstari wa pili, walipomfanyia ibada na kufunga, walimfanyia ibada na kuomba, Roho Mtakatifu akasema nitengeni Barnaba na Sauli. Alafu nyingine Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapo ni maombi na sadaka. Simeandika vizuri eh? Alafu nyingine Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Soma yote. Unaona maombi na nadhiri. Tunamwona Hana. Jifunze kuunganisha maombi na baadhi ya vitu, itakuletea matokeo. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Usiwe tu ni mtu ambaye unaenda kama vile mtu ambaye hawezi kugeuzika. Don't be too rigid. Jifunze kuwa flexible. Kuna wakati Roho Mtakatifu atakutaka usifu. Kuna wakati atakutaka utoe sadaka, usihangaike sana. Ukisikia msukumo wa kutoa sadaka, toa sadaka. Unarahisisha. Amen. Una speed up majibu yako inakuja kwa kasi. Jamani, mimi sina deni eh. Kwa leo nimemaliza. Wangapi wamenielewa vizuri? Hebu mpige Yesu makofi mengi. Amen. Haya, point ya kwanza tumesemaje kwa sauti kubwa? Omba sawa sawa. Imeishia hapo. Kwa pamoja? Jambo la pili? Jambo la tatu? Lazima uandike Kiswahili vizuri. Hakikisha hauna neno na mtu ndani ya moyo wako. Si ni sawa eh? Jambo la nne? Jambo la tano? Bwana ameacha kuongea. Jambo la sita? Yani sawa, jifunze kukesha katika kuomba kwako. That's right, hamna shida. Jambo la saba? Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku yetu ya nne.